Babu Tale, maneja wa Wasafi na maneja wa Diamond rasmi, ambaye ni maneja ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya music na ameweza kufikisha Wasafi to the next level. So juzi Babu Tale amefunguka kwenye interview akiwa na simulizi sauti na simulizi kule TZ na kuelezea maneno haya kuhusu kesi inayoendelea baina ya Enoch na Wasafi ambaye ni Zuchu. So Enoch alikuja na kudai kwamba anataka alipwe shilingi milioni 500 kwa sababu ya Zuchu kutumia kionjo yake ya wimbo yake ya Zunguka kwenye wimbo yake mpya Kwikwi. So Babu Tale alimpigia Enoch simu na kutaka waelewane, wajue ni nini shida ama shida iko wapi. So Enoch alikataa na kusema yeye anataka alipwe fedha. So Babu Tale akamuuliza Enoch kama anajua utaratibu na sheria za copyright. So yeye hakutaka kujua hiyo, na ni kama wasimamizi wake hawajamfunza sheria za copyright, kwa sababu ukijua sheria za copyright ni utaenda YouTube upull hiyo video down kutokea YouTube ama uistrike, lakini hajafanya hivyo because hajui sheria na copyright claim zinavyoendeshwa. So Babu Tale alisema kumlipa milioni 500 haiwezekani na haitawahi tokea, hata milioni 10 haiwezi, hata milioni 5 ni nyingi, haiwezi. So Babu Tale alisema hawamlipi pesa hizo zenye anataka, afuate sheria za copyright. Na Babu Tale kwenye hiyo interview alimwambia kwamba ukiwa wewe ni msanii unaandika wimbo, andika wimbo ikiwa lengo yako kubwa ni kuelimisha jamii na kufunza jamii, sio lengo yako isiwe ni pesa. Kwanza kwa sababu yeye ni msanii wa gospel, inafaa akitoa wimbo isiwe ati mtu akitumia kionjo ya wimbo hiyo ni kumdaisha pesa, kwa sababu kupitia yeye.